Kwanza kabisa nianze kwa kusema kwamba ni muhimu sana, muhimu sana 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 mawazo na hizi concerns za wavuvi, wachuuzi na wasafirishaji wa samaki wa nchini yasipuuzwe. Kero zao hazipaswi kupuuzwa hata kidogo. Ulivyonipigia ukaniambia kwamba unakuja kuongea nami, nilifanya research kidogo kuangalia sekta ya uvuvi imekaaje kwa ujumla na mantiki ya kero za hawa watu. Niligundua mambo mengi ambayo kama nchi tukia address basi hata pato la taifa litokanalo na sekta ya uvuvi itaongezeka. Ukiangalia takwimu za kimataifa kuhusiana na uvuvi haramu, uvuvi usioripotiwa na uvuvi usiothibitika zinaonesha taifa linaloongoza kwa uvuvi haramu kwenye nchi zote za mabahari ni China. Ukiangalia kwenye zile nchi 152 zilizozungukwa na bahari, ukanda wa Asia ndio unaoongoza na China kwa miaka yote mitatu, kwa sababu shirika la FAO kuanzia mwaka 2019 lilianza kutoa ripoti kuhusiana na uvuvi haramu, uvuvi usioripotiwa na uvuvi usiodhibitika, usiodhibitiwa. Kila baada ya miaka miwili inatoka ripoti kuonyesha ni nchi gani inaongoza kwa uvuvi haramu na ni nchi zipi zimeathirika. Sasa huu ukanda wa magharibi wa bahari ya Hindi ambao Tanzania ipo, tunaita West African Indian Ocean Basin, ndio umeathirika vibaya sana, na tuko kwenye ukanda wa 51 kwa ile zoning system ya FAO, na culprit mkubwa kuanzia ripoti 2019, 2021 na 2023 ni China ambaye ana score 4.5 out of 5. Yaani katika ile rating system ambayo namba 1 ni ile nchi inayofanya vizuri zaidi, namba 5 ni nchi inayofanya vibaya sana. China inapata 4.5, 4.4, 4.6 kwa miaka yote mitatu. Manake ndiyo inayoongoza kwa uvuvi haramu kwa mataifa haya yote. Na hiyo tathmini inafanyika kwa kuangalia viashiria 40, yani 40 indicators, ambavyo viashiria 40 vimewekwa kwenye makundi matatu. Wanaangalia prevalence, ni viashiria gani vinaonyesha kwamba taifa fulani lina matendo ya uvuvi haramu, uvuvi usioripotiwa na uvuvi usiodhibitika. Tunaita kwa pamoja yake tunaita blue crimes, uhalifu wa blue. Kundi la pili wanaangalia vulnerability, kwamba ni viashiria vipi vinavyoonyesha kwamba taifa fulani ni vulnerable, kwamba liko katika hatari ya kushambuliwa na hizi blue crimes. Na ya mwisho ni response, kwamba ni viashiria gani vinaonyesha kwamba taifa fulani linachukua hatua za makusudi za kupambana na hizi blue crimes. Sasa Tanzania ni coastal na ni port state, tuna bandari lakini pia imezungukwa na pwani ya bahari. Sasa ukiangalia hizo takwimu na taarifa wanazitoa wapi? Mamlaka za nchi husika ndio zinazoleta taarifa kuhusiana na hayo maeneo matatu, prevalence, vulnerability na response. Na takwimu zinaonyesha Tanzania imekuwa mhanga kwa sababu mbalimbali. Namba moja, kuna kitu tunaita control, monitoring and surveillance. Hata nyenzo zetu za kufanya surveillance, za kufanya patrol hazipo. Sawa. Kwa hiyo hii ni incentive driven, yaani uvuvi haramu ni incentive driven. Kutokuwa na nyenzo za kufanyia patrol, za kufanya surveillance, za kufanya monitoring inatoa incentive kwa wavuvi haramu. Na takwimu zinaonyesha kwamba kumekuwa na mameli makubwa sana kutoka China yanaingia kwenye bahari kuu, eneo letu maalum la kiuchumi tunaita exclusive economic zone. Wanaingia kule wakiwa na vifaa, wana rada akiweka baharini, sio hivi virada tulivyovizoea, rada kama rada ambayo ina advanced technology. Ikiingia baharini namwambia kuna lobster wangapi, kuna tuna fish wangapi, kuna crabs wangapi na aina ya samaki wote. Na uzuri haya mataifa yanapewa mikopo na teknolojia na nchi zao, yaani serikali kuu ina sponsor, inawapa mameli yenye uwezo wa yenye cold room ndani, yenye teknolojia hali ya juu, wanaweza kukaa baharini hata miezi 6, mwaka mmoja, wanafanya uvuvi. Sawa? Kwa anapokuja anavuna mali bila kuonekana, unnoticed. Na wakati mwingine wakishavuna mali, hata kama wajaja na hayo mameli makubwa, mameli yanakuja, kuna kitu kinaitwa transshipping. Mzigo unahamishwa unaweka kwenye yale mameli yenye ma cold room na facilities zote. Wakimaliza wanaondoka. Tumeona kuna samaki ambao wako hatarini kupotea, tunaita endangered and near extinct fish species. Kwa mfano kama zamani samaki kama lobster tunaziita kama kochi. Tanzania ilikuwa inazalisha tons of tons of metric of tons kwa mwaka. Hawa jamaa wakaja wakabeba samaki wakatransplant, wakaenda wakaweka baharini kwao wakazalisha. Sasa hivi wanazalisha lobster kuliko nchi yote na hawahitaji na Tanzania wamepotea sasa hivi. Lobster ni moja ya samaki ghali sana ukienda kwenye hoteli za kitalii na hoteli kubwa. Haya, wakija baharini wanakamata kuna wale samaki ambao hawaruhusiwi kuvuliwa kama nyangumi. Kuna kitu inaitwa shark finning. Kamata nyangumi, wanakata vichwa na mashavu, wanavichukua viwiliwili, wanavitupa, zinabaki kama residue. Umeona? Kwa hiyo unakuta bahari inakuwa ekolojia, hata ekolojia ya bahari inakuwa depleted. Sasa takwimu za ndani zinasemaje? Ukiangalia ripoti ya CAG nafikia 2019 mpaka 23 inaonyesha tunapoteza almost dola milioni 5.9 fedha za Marekani kutokana na improper management ya fishery industry na uvuvi haramu kwa ujumla. Na ukiangalia uvuvi unaofanyika Bahari Kuu, takwimu zinatuonyesha kwamba 86% ya uvuvi wote unaofanyika Tanzania unafanyika kwenye maeneo mengine, kwenye vyanzo vingine, fresh water, kwenye river, kwenye lakes, kwenye ponds ndio inafanyika huko. Kwenye baharini ni 12% tu ya uvuvi inafanyika, na inachangia pato la taifa kwa 1.7% mpaka 1.8%. Bahari ambayo ina utajiri wa namna hiyo, ina gesi, ina mafuta, ina samaki wa kila aina, inachangia kwa 1.7% mpaka 1.8%. Maana yake rasilimali hizo nyingi zinaibiwa na wageni, then aquaculture ambayo ni samaki wa kufugwa inachangia kwa 1% also, ambao nayo sasa hivi imeshavamiwa na wageni. Ukienda kanda ya ziwa, hao hao Wachina tunaowazungumza ndio wanamiliki vitalu vingi vya uvuvi wa samaki ambavyo of course wanatumia wazawa, wanatangulia mbele. Lakini hawa watu sio kwamba wanavua kwenye deep sea peke yake, hata kwenye shallow water wanavua. Ukiachana hiyo long line fishing ambayo wameshai deplete to the maximum, sasa hivi wameingia hadi kwenye shallow waters. Wanavua kwa kutumia makampuni ya wazawa, na wazawa sasa hivi wameshaondolewa kwenye soko moja kwa moja kwa sababu ya mbinu wanazozitumia. Wanakuja wanajipresent kama wawekezaji, wanapewa incentives, wanaingia wanasoma soko likoje. Mchina yuko China anajua soko la samaki Mbagala, anajua soko la samaki Lindi, anajua soko la samaki Mtwara, anajua soko la samaki limekaaje. Kwa hiyo wako connected, wana taarifa na wanajua sheria zikoje, kwa wanajua namna gani ya kumaneuver. Kwa mfano juzi kati Wizara ya Uvuvi wamepitisha sheria ya kupunguza ushuru wa importation ya samaki.
Kutoka asilimia 25, kutoka asilimia 0.7 mpaka asilimia 0.25, kama 6,500 mpaka 1,300 hivi kwa kilo ya samaki. Sasa na siku imepitishwa sheria, Mchina anaingiza mzigo, manake mzigo ulikuwa uko pale bandarini unasubiria sheria ipite mzigo uingie. Sheria inapita leo, kesho mzigo unaingia ndani. Unajiuliza taifa limepoteza mapato kwa kiasi gani kwa staili hiyo, na unajiuliza watu kama hawa wanaoongoza sekta ya uvuvi akili yao ni ya namna gani? Huwezi ukakadiria ni hasara kiasi gani tumepata, kwa sababu sheria imepita, Wachina wameingiza mzigo kwa kodi ya chini kabisa. Maana yake kwa namna moja ama nyingine wame influence ile sheria ipite ili waingize mzigo. Na wanaingiza samaki kwa sababu kuna impression kwamba kuna scarcity ya samaki. Na ni kweli kuna scarcity ya protini inayotokana na samaki kwa sababu bahari zetu imevamiwa. Wavuvi haramu kutoka China wamevamia bahari kuu, deep sea, wamevamia shallow water, na wavuvi wetu wa ndani hawana incentive tena ya kufanya biashara ya samaki. Tunapongeza jitihada za serikali. Mheshimiwa Rais alileta hizi fiber, hizi boti ambazo zinawasaidia, lakini tunaweza tukafanya zaidi. Hizo boti zimesaidia kwa kiasi kikubwa wavuvi, na tunaweza tukafanya zaidi kwa kuangalia wenzetu, kwa kuangalia nini kimetokea kwa wenzetu na wamechukua hatua gani. Kwa mfano, West Africa ni moja eneo ambalo liliathirika sana sana sana. Ukiangalia hii wakati nasoma soma kidogo, wakati nafanya desk review, ulivyonipigia simu kuja kunihoji, ikabidi nijishughulishe kidogo nifanye research. West Africa wameathirika sana sana na hii issue ya uvuvi haramu ambayo culprit ni huyo huyo, ni Mchina. Kwa mfano nchi kama ya Ghana iliathirika sana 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 sana, ikabidi ilivyofika hatua nafikiri mwaka 2014 wakafanya resolve kama nchi, wakafanya maamuzi, wakatengeneza mpango kazi wa kitaifa wa kupambana na uvuvi haramu, kupambana na hizo blue crimes zote, ambao ni mpango kazi ulio domesticate ule mpango kazi wa kimataifa wa kupambana na uvuvi haramu. Waka prioritize technology kwanza, kwamba kwenye eneo maalum la kiuchumi, yani exclusive economic zone, kwenye deep sea, wazawa wanawezeshwa na nchi zao, wanapewa meli za uvuvi, wanavua zile samaki ambazo zinarudishwa kulisha nchi na taifa, na wakishauza wanakuwa wanalipa madeni yao taratibu taratibu. Namba mbili, ikapitishwa sheria ili Mchina aje kuvua, ili apewe kibali cha kuvua ndani ya deep sea, lazima aingie kwenye makubaliano, apite kwenye mgongo wa mzawa, waingie makubaliano ya kugawa 51 kwa 50 kwa 49. Mzawa anabaki na proceeds za 51. Hiyo ndio sheria. Hata ukienda kwao China, wewe huwezi ukaingia kwenye soko la samaki kuuza hivi hivi. Unapita kwa mabroka, tajiri huonani naye, broker anakula, naenda kwa watu wa masoko wanakula, ndio na mzigo unaenda kwa tajiri. Kwa hiyo unaona ule mnyororo wa thamani wa fedha zinabaki nchini, fedha za kutosha. Kwa hiyo Ghana wakapitisha sheria ili Mchina aje kuvua, ili apewe kibali cha kuvua kwenye deep sea, lazima aingie, apitie kwenye mgongo wa chama cha wavuvi ndio kimtambulishe, sawa, na waingie makubaliano. Wanavyovua wazao wanabaki na asilimia 51, wale wanaenda na asilimia 49 na wanalipa kodi zote. Umeelewa? Kwa hiyo ile ikawapa incentive ya kuripoti. Sasa hivi wazawa wetu hawana hata incentive ya kuripoti wanavyoona mambo yanatokea, kwa sababu wanahisi kama sheria haiwalindi, kama mamlaka haipo pamoja nao. This is very unfortunate, na hii ni hatari kwa uchumi wetu. Kama kweli tunataka ongezeko la pato la taifa litokanalo na bahari, basi ni lazima tuangalie wenzetu waliotutangulia walichukua hatua gani ili na sisi tuweze kuzichukua. Tunapokuja kwenye teknolojia, tukisema tuna teknolojia ambayo haiko advanced, sheria ya kimataifa.
Navyozungumzia sheria ya kimataifa nazungumzia sheria ya UN Convention on the Law of the Sea na hizi sheria za FAO za kulinda bahari na rasilimali bahari. Imeweka avenue kwa nchi za uchumi wa chini na uchumi wa kati kuingia makubaliano na nchi zilizoendelea. Ukiangalia kwenye ile IUU Global Index Report ambayo ndio inatoa takwimu za uvuvi haramu duniani, nchi zinazoongoza kwa uvuvi haramu na ambazo zimeathirika zaidi, inakuonyesha nchi zinazofanya vizuri zaidi ni nchi gani ambazo zina teknolojia nzuri ya kufanya monitoring, control and surveillance, ambazo zina teknolojia hali ya juu ya hizi vessel monitoring systems tunazo za kwetu, lakini haziwezi ka detect vessel ambayo iko deep sea, kwa sababu vessel inayotoka China ambayo iko deep sea ina teknolojia kubwa kuliko teknolojia ya kwetu. Kwa hiyo lazima tuingie makubaliano na nchi zilizoendelea zitusaidie kwenye eneo la teknolojia za kuhakikisha tunalinda eneo letu maalum la kiuchumi. Ni lazima kama teknoloji iko chini, lakini pia lazima tutumie, sasa hivi kuna application, science and teknolojia ziko juu. Unaweza kutumia remote sensing ya GIS kuweza kumonitor kinachoendelea baharini. Na ni kwa bahati mbaya sana kwamba utafiti zinaonyesha kwamba hawa mainspector ambao wakati mwingine wanaambatana na hivi vyombo vinavyoenda kuvua katikati huko kwenye eneo letu maalum la kiuchumi, wanakuwa compromised. Wanakuwa compromised, hawaripoti inavyotaka, hawaripoti ile catch inayokuwa imepatikana baharini. Na wanavua kila kitu. Kwa hiyo ile bycatch inabaki tu ambayo ina deplete. Unavyovua kitu ambacho hutakiwi kuvua, unavua kila kitu, manake una deplete ekolojia ya baharini, una deplete habituation ya mazalia ya samaki na ina affect uzalishaji wa samaki katika bahari. Hivyo ili kuweza kulinda uchumi wetu, kulinda wazawa wetu kwenye ambao kwenye sekta ya uvuvi, ni lazima hatua za makusudi zichukuliwe. Kwanza itungwe sheria ambayo itawalinda wazawa. Mzawa awe ni priority. Hakuna mgeni kuingia baharini kuvua au kupewa kibali bila kupita kwenye chama cha wavuvi. Iwekwe hivyo na wagawane kwa percentage, na wageni watalipa kodi zote. Nchi itapata, raia wetu watapata. Raia akipata atasomesha mtoto, atajenga nyumba. Mtu anayeuza tofali amelipa kodi, ameingiza hela. Mtu anayeuza nondo amelipa kodi, ameingiza hela. Mtu anayeuza rangi, wale vibarua wamepata hela, wametunza familia zao. Kwa hiyo taifa kama taifa GDP inapanda, lakini pia uchumi wa raia mmoja mmoja unaimarika, na hiyo inapunguza rate ya crimes katika taifa. Namba mbili, eneo la teknolojia, kufanya monitoring, control and surveillance, kuhakikisha kwamba eneo letu maalum la kiuchumi linaangaliwa wakati wote, kwa sababu ile ni exclusive economic zone, lazima iangaliwe na ilindwe, na wanaopewa vibali kuingia kule wanafuatiliwa kuhakikisha kuna proper documentation, kuna proper reporting ya kile wanachokipata na wanalipa kodi kwa mujibu wa sheria. Hivi visheria vilivyopitishwa juzi juzi vinavyowafavor wazawa kuingiza samaki viangaliwe upya. Of course inaweza ikawa ni two sides in the long run, kwamba na mzawa akiona soko lake la ndani limekufa la samaki hawezi kucompete tena na samaki ambao wanakuwa imported, wataachana na soko la ndani, wataanza kuimport samaki. Na historia inatuonyesha mwanzoni kwamba wakati inafanyika importation zilikuwa zinaimportiwa samaki ambazo hazina ubora, masamaki yenye mercury ambayo yanaathiri afya ya wananchi, ambao in the long run ndo hata cases za kansa zinaongezeka na magonjwa mengine yasiyoambukizwa. Kwa hiyo mimi nafikiri mamlaka zetu ziangalie vizuri hawa watu waliopewa kazi ya kumsaidia rais katika hii sekta ya uvuvi wafanye kazi yao kwa weledi. Haya ni maisha ya Watanzania. Haya ni maisha ya Watanzania, ni maisha ya watu, ni mahala ambapo watu wanapata afya kwa maana ya protein, lakini mahali ambapo watu wanapata uchumi wa kuendesha familia zao, jamii na nchi kwa ujumla. Kwa Kwa tutangulize uzalendo badala ya kutanguliza matumbo na kuegemea upande wa wazawa hususan Wachina badala ya kulisaidia taifa kufikia azima yake ya sera ya uchumi wa bluu. Asante sana.